Wale wababe wa dunia hii leo wanakutana. Hapa ni Donald Trump, pale ni rais wa Urusi Vladimir Putin. Mkutano huu utakuwa wa kipekee, kwani dunia mzima inawatazama watakuwa wanazungumza nini. Lakini katika mikutano iliyopita, Rais Donald Trump ameonekana kutowaheshimu sana viongozi aliyokutana nao. Watu wanajiuliza hii leo atafanya nini mbele ya mbabe wa dunia Rais Vladimir Putin. Wawili hawa watakutana kwenye eneo la Alaska, eneo ambalo zamani lilikuwa linamilikiwa na Urusi. Kivipi? Katika karne ya 18 Warusi walifika Alaska kupitia mabaharia na wachuuzi wa manyoya, wakaanza makazi ya kibiashara katika eneo hili. Mji mkuu wa kikoloni ulikuwa ni Nova Arkhangelsk. Baada ya vita ya Crimea mwaka 1853 hadi mwaka 1856 na matatizo ya kifedha, Urusi iliogopa kupoteza Alaska kwa Uingereza bure ikiwa ingeshindwa vita ile. Mnamo Machi 30 mwaka 1867 Urusi ikakubaliana kuuza Alaska kwa Marekani kwa kiasi cha milioni za Kimarekani 7.2. Mauzo haya yanajulikana kama Alaska Purchase. Alaska ikawa rasmi eneo la Marekani mnamo Oktoba 18 mwaka 1867 na hatimaye likawa jimbo kamili mwaka 1959. Eneo hili ni eneo la kimkakati kwa Marekani kwani lina ulinzi mkali, lakini pia lina wanajeshi wapatao 32,000, ijapokuwa idadi hii inaweza ikaongezeka ama ikapungua. Kutoka ili eneo la Alaska kuelekea Moscow ni takriban maili 3730, sawasawa na zaidi ya kilomita 6,000. Eneo hili limejazwa wanajeshi. Alaska ni kambi kubwa za kijeshi la anga la Marekani. Hii ni Joint Base Elmendorf Richardson. Ni kituo cha pamoja cha Joint Base kinachojumuisha Elmendorf Air Force Base, jeshi la anga, na Fort Richardson, jeshi la kavu. Elmendorf ni makao makuu ya 11th Air Force chini ya Pacific Air Force, na hapa pamehifadhiwa ndege za kivita kama F-22 Raptor, ndege za mizigo na usafiri C-17 Globemaster na ndege za ulinzi wa hewa E-3 Sentry. Lakini pia ina ringi maalum ya ulinzi ya Atlantic na Pacific ikilinda anga la Marekani kaskazini kuelekea Asia Mashariki. Kwa ukubwa wa miundombinu ni ngome kuu ya anga katika sehemu ya kaskazini mwa Marekani. Ndiyo maana Donald Trump pengine ameamua akutane na Rais Vladimir Putin katika eneo hili.